Kusudi uitwe mwanamke wa Injili. Siku za leo tumeona wanawake wengi wanatumika kuangusha wachungaji. Tumeona wanawake wengi wanatumika kuwaua wachungaji, wengine wakitumia sumu, wengine wakiwashawishi, mpaka wengine wanaacha mpaka na ndoa zao, wanatelekeza na familia zao, na mwisho wa siku wanaondoka na wanawake wale na wanasema kwamba yule wa kwanza alikuwa sio chaguo la Mungu, sasa chaguo la Mungu ni huyu. Ni kwa nini awe huyo ndo chaguo la Mungu? Ni kwa sababu huyu mtu alipookoka hakusimama kama mtu wa Injili, bali alipokuja alipona vipande vipande, na yeye mwenyewe hakukubali moyo wake kutoa kikamilifu kwa Kristo ili kusudi abadilike kutoka kule alikokuwa. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mtu ambaye aliishi kwenye ulimwengu wa giza akafanya maagano huko, lazima akubali kuchukua hatua zilizo thabiti za kuvunja maagano yale ili asimame na agano la damu ya Kristo. Na ndio maana unakuta mara nyingi wamama wengi wanabakiaga kanisani bado wana viashiria vya nguvu za giza na kutumikia nguvu za giza. Ndio maana wengine wanafikaga sehemu wanaenda si kitambo sana, unawakuta wanarudi kwenye maisha yale yale ya zamani ambayo waliyaishi. Kwa nini? Kwa sababu hawakujitoa kikamilifu, na kwa kutumia akili na ufahamu walio nao, wanapowakuta wengine kanisani bado ni wachanga na uwezo wao wa kiroho ni mdogo, basi wanaishia tena kujifunika gamba, wanajifanya kama kondoo wa nani? Wa Kristo, lakini kumbe ndani wanabadilika kuwa mbwa mwitu badala ya kusudi lile la kimungu. Sasa ukishakuwa ndani ni mbwa mwitu, sijui kama tena utakuwa ni mwanamke wa Injili. Unakuwa ni mwanamke wa Injili au unakuwa ni mwanamke wa namna gani? Unakuwa ni mwanamke wa namna gani? Ndio maana unakuta mara nyingine masimango hayakomi. Fulani analinga sana. Yule mwanamke eti siku hizi yule mpendwa anajifanya eti yeye eti anajifanya eti amekuwa shosti wa mama mchungaji. Anajipendekeza kwa mama mchungaji, anajipendekeza. Tutamuona. Wewe ulitukuta sisi kanisani, sisi ndo wamama wa kanisani hapa. Nataka kutuambia utayaweza? Sisi tunamfahamu mchungaji, mama mchungaji tunamfahamu. Bahati nzuri mkurugenzi amesema unabakia kugombana na nini? Unafikiri ukianza kugombana wewe, wakati wewe unapofanya, Mungu anaangalia mtumishi wake ameomba nini juu yako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini neno linasema kwamba nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika? Kwa nini lisingesema nitawapiga kondoo alafu na wachungaji watatawanyika? Kwa nini alibadilisha vile? Kwa nini Mungu alisema nitampiga mchungaji na kondoo watafanyaje? Watatawanyika. So mwanamke wa Injili lazima akubali kwamba mimi kwa kuwa nimejua na kutambua huu udhaifu, basi mdomo wangu badala ya kuwa na maneno mengi, niwe na maneno mengi ya kufundisha, niwe na maneno mengi ya kurekebisha watu, kuwaleta kwa Kristo, niwe na maneno mengi yanayoweza kuwafaa wengine. Hebu tusome kidogo maandiko hapo uyaone. Uyaone maandiko hapo kitabu kile cha Wakolosai. Wakolosai sura ya 4 mstari wa 6 na Waefeso sura ya 4 mstari wa 29. Hebu tuone hapo kidogo, alafu tuendelee kuonyesha vitu vingine. Nataka kuwa mwanana. Wakolosai 4:6. Wakolosai 4:6 anasema hivi: maneno yenu yawe na neema siku zote, yakikolea munyu. Sikiliza hilo neno, yakikolea munyu. Munyu ni neno la kawaida, hata kabila nyingi zinatumia hilo neno chumvi kama munyu. Munyu inamaanisha chumvi. Maneno yenu yawe yana neema siku zote, yakikolea chumvi. Halo? Yakikolea nini? Chumvi. Mpate kujua jinsi iwapasavyo kumjibu kila mtu. Huyo ni Wakolosai. Waefeso 4:6. 4:29.
Waefeso 4:29 anasema hivi: neno lolote lililo ovu lisitoke vinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Kwa hiyo mwanamke aliyeokoka anayejitambua huwa lazima akubali wakati anapojitoa kwa Kristo, anapomfanya Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maeneo haya ahakikishe anayabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Maeneo haya ahakikishe anafanyaje? Mdomo na nini? Majivuno na nini? Na nini? Ushawishi. Na bahati nzuri nimekuonyesha hivyo vitu na jinsi vinavyofanya kazi na jinsi vilivyo. Kwa anaposema maneno yenu yakolee munyu, hebu tusome pia kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 13, usikie Yesu anasemaje. Mathayo 5:13 anasema hivi, acha tu nisome hapa kwa sababu hauna maiki. Anasema hivi: ninyi ni chumvi ya dunia, lakini chumvi ikiwa imeharibika itatiwa nini hata ikolee? Haifai tena kabisa, ila kutupwa nje na kukanyagwa na watu. Chumvi kwenye maandiko nilikuwa nikitafakari mara nyingi nikitafuta hii chumvi hapa imetumika kwa maana gani? Kwa maana ipi ya kuweza kutusaidia sisi leo katika maisha yetu kuelewa chumvi na kuelewa vitu vya kiroho. Maanake nini? Chumvi imesimama namna hii kwamba ninyi ni ushuhuda wa ulimwengu. Kwa nini ninyi muwe ushuhuda wa ulimwengu? Kwa nini maneno yako yawe yamejaa ushuhuda wa neema ya Mungu? Maneno yako yawe yamejaa ushuhuda wa neema ya Mungu. Maneno yako yawe yamejaa faraja. Ulimwengu jana nilikwambia umekosa faraja, umekosa tumaini, umejaa mashaka, ni hofu, wasiwasi, woga, mauaji, magonjwa, mateso, laana na vitu vingine vingi ambavyo vimeambatana na vitu kama hivyo. Vimemfanya mwanadamu kila mahali alipo na kila mahali anapoishi haishi kwa kujiamini. Lakini wewe sasa kama chumvi, manake lazima ukubali kujitoa kwa Kristo na pia ujiamini. Na hauwezi kujiamini kama vitu hivyo nilivyovitaja havitarekebishwa katika maisha yako. Visiporekebishwa hivyo vitu, manake utaishia kuwa mtu mwenye majungu, mwenye manunguniko, mwenye malalamiko. Fulani anapendelewa, fulani ndo anapendwa, sisi wengine hatupendwi. Fulani ni yeye kwa sababu ana vitu. Wamama wachungaji, mkubali kuwa wavumilivu, kwa sababu mnasemwa sana, mnasemwa mno. Wachungaji tunasemwa ndio, lakini nyie ni zaidi kuliko hata sisi. Kwa hiyo wewe mama mchungaji, mara nyingine ukifika sehemu ukikosa kuwa na akili, imekula kwako. Ndio maana Biblia inasema lazima uwe mtu unayejua, mwenye macho ya kuona, mwenye kujua kutunza siri, alafu wachukulie wote sawa, anayekusema na asiyekusema, anayekupenda na asiyekupenda. Mwanamke wa injili ni wa tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke wa injili lazima hivyo vitu avifahamu, na hivyo ndivyo anavyoweza kujilinda navyo na akabakia salama siku zote. Usimuone hapa mkurugenzi wetu wa taifa anasimama ukadhania amesimama tu. Muulize gharama alizozitoa ili kusudi afikie kwenye viwango alivyo navyo leo. Muulize. Huyu mama hamjawahi kukaa naye, awape ushuhuda. Hamjawahi kukaa naye.
Awape ushuhuda wa jinsi alivyopita. Hamjawahi. Lakini siku moja chukueni nafasi mseme, mama, sisi badala ya kukimbia kwenda nyumbani, tunakaa na wewe, hebu tushuhudie ilikuwaje maisha yako. Msikie. Sidhani kama unaweza ukawa unafikiria mara mbili mbili, hivi ilikuwa kuwaje? Hivi ilikuwa kuwaje? Sio ilikuwa kuwaje. Ni wewe ufanye bidii. Bwana Yesu asifiwe. Usiliache neno la Kristo likaanguka, bali lianguke moyoni mwako, alafu likufanye ubadilike kuwa kiumbe chenye nguvu ya kusimama na Kristo na kuwaleta watu kwa Yesu. Haleluya. Nguvu ya ushawishi katika akili na ufahamu huleta mabadiliko ya vitu vingi ambavyo haviwezi kubadilika kwa asili yake. Mnanisikia? Mnanisikia? Wana wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Soma andiko hili alafu nikupe mambo kidogo machache usikie. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 4 mstari wa 17 hadi ule wa 18. Naongelea hapo sasa kwenye akili. 17 18 anasema Waefeso, nasema neno hili tena nashuhudia katika Kristo, katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao, mstari wa 18 usikilize, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa, wamefarakanishwa. Hilo neno kufarikishwa maana yake kufarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Haya maneno yote yana maana hapa: ujinga uliomo, alafu ugumu uliomo mioyoni mwao. Mwanamke wa Injili huwa ni lazima akubali kutengeneza ufahamu wake, na kutengeneza ufahamu wako ni lazima ukubali kujidhabihu. Kitabu cha Warumi sura 12 mstari wa kwanza na wa pili. Warumi 12 mstari wa kwanza na wa pili anasema, basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndio ibada yenu yenye maana. Hata nisiposoma mstari wa pili wewe utausoma. Lakini mstari huo wa kwanza anakuambia dhabihu iliyo hai. Sasa katika swala linaloitwa kujidhabihu, ni lazima ujitambue eneo lako la udhaifu ni lipi, ukubali kujitoa kwa Kristo na kumwambia Mungu, naomba ushughulike na hiki kipande ambacho kinanitesa maisha yangu, ili niwe mtu wa Injili, nifae kwenye Injili, nifae kwenye maeneo yanayotakiwa mimi nisimame kama mwanamke nitakayesimama kuwaleta watu kwa Kristo na kulifanya kanisa likue, badala ya kuwa laana kwenye kanisa niwe baraka kwenye kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mnakumbuka Biblia inasema sehemu fulani, kwa kuwa laana iliingia katika ulimwengu kwa kutumia mwanamke, lakini pia kumbe baraka nayo iliingia katika ulimwengu kwa kutumia mwanamke. Kwani Yesu alizaliwa na nani? Yesu si ndio baraka? Bwana Yesu asifiwe. Yesu si ndio baraka? Kwa hiyo basi wewe unaweza ukawa chachu ya kuweza kuingiza baraka ndani ya nyumba ya Mungu, ndani ya familia, ndani ya jamii, ndani ya nchi. Wewe hapa. Lakini ni mpaka ujitambue wajibu wako ni upi. Ukishajitambua maeneo yako ya udhaifu, ukayashughulikia, ukakaa sawa, hautateseka. Maneno yako yatakuwa mazuri. Utaliona jambo hata kama ni jambo la kukuumiza, halitakuumiza. Utasema, Bwana, Naomba uwe pamoja nami, nisaidie. Utasamehe badala ya kuwa na kisasi. Utafanyeje? Utasamehe. Kwa hiyo niwaambie, kuna mambo mengine yametokea kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna magonjwa mengine yametokea kwa sababu ya kutokusamehe. Kuna vitu vingine vinajitokeza hata kwenye familia kwa sababu ya kutokusamehe. Unaamua kuzitumia akili. Unaenda kwa waganga, unaenda kwa wachawi, unaenda kwa watu gani ili waharibu familia fulani, ili waharibu maisha ya watu fulani, ili kanisa fulani liharibiwe. Hivi kaka mchungaji kanasemaga kenyewe ndo kana Mungu. Hivi kwani huyo Mungu hana sisi pia? Mungu hana pia huyo Mungu, ina maana yeye hana sisi pia hatuna Mungu. Kwani Mungu si ametukomboa? Kwani Mungu si ametuokoa? Kwani sisi hatuna Mungu? Kwani sisi akina nani? Hilo neno kwani sisi maana yake nini? Ni lugha inayotumika ya ushawishi, ya kutafuta uungwaji mkono ili kusudi kutafuta matakwa fulani ambayo mwisho wake hayaleti faida kwa Kristo, yanaleta hasara si kwako tu bali na wengine pia. Maneno ya kinywa chako yanashawishije? Yanawezaje kumtangaza Kristo? Yanawezaje kuwasababisha wanao wakajua mama ameokoka, mama ana Mungu, mama ana Kristo? Haleluya. Unatumiaje mdomo wako? Sisi, kwani sisi hatuna Mungu? Hata mimi wangechelewa ningelikuwa mama mchungaji. Sasa sio mama mchungaji wewe sasa. Mungu si aliamua huyo ambaye ni mama mchungaji hapo kwako awe mama mchungaji? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine unajua, bahati nzuri mama wachungaji wengi hata hao nawaona hapa. Yaani labda mkurugenzi wetu hapa ndo naona kidogo tough. Lakini wengi sio hivyo. Kwa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wanaonekana kama wembamba wembamba hivi, tena kama wakudharaulika. Lakini niwaambie hawa ni vyombo. Na sasa mara nyingi sana ugomvi mwingi umetokea ndani ya kanisa kwa sababu ya washirika akina mama kutokujua wajibu wenu ndani ya kanisa, mnabakia kugombana na mama mchungaji. Kwani uligombana na mama mchungaji? Kwa sababu akili zako zimeharibiwa, ufahamu wako umeharibiwa, kwa sababu ufahamu wako umetiwa ujinga, ndani yake hakuna akili. Na ili upate kuwa na akili lazima ukubali kujidhabihu ili upate kuwa na akili itokayo kwa Kristo, ili upate kujua wajibu na umuhimu wa huyo mtu ndani ya kanisa kama kiungo muhimu kwenye kanisa na kwenye huduma. Huyo ndiye anaweza kusimama na wewe akakushauri, hapa fanya hivi, kwenye ndoa yako fanya hivi, fanya hivi kwa ajili ya binti zako, fanya hivi kwa ajili ya watoto wako, fanya hivi kwa ajili ya maisha yako, fanya hivi. Yeye atakushauri. Kuna vitu vingine mimi siwezi kusema, lakini mama mchungaji atakwambia. Kama adui yako, atakuwaje adui yako wakati amewekwa kwa ajili ya kukusaidia wewe? Ndio maana Mungu alimuita pamoja na huyo mchungaji. Mchungaji hakuitwa peke yake. Na yule ambaye anakaaga anafikiria, wewe baba ndio uliitwa. Hapana. Na kwa taarifa yako, mlinzi wa kanisa ni mama mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Na maana mama wachungaji wasipojua pia wajibu wao, shida. Ni kweli wao, sio wote. Ila najua hao walioko hapo wameokoka, wanajua. Haleluya. Hebu wapigieni makofi. Nikisema hivi hata mkurugenzi anajua, alipata kuwaona ambao walikuwa na makundi ndani ya kanisa. Wana makundi ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa na makundi ndani ya kanisa. Sababu ya kuwa na makundi ndani ya kanisa, mwisho wa siku ilifika sehemu watu wengine wakaamua kujipotelea mbali. Kwa hiyo ufahamu wako, ili ufahamu wako upate kubadilika, akili zako zibadilike, upate kujielewa thamani yako mbele ya Mungu ni ipi na kwa nini Mungu alikuita wewe ni wa tofauti. Jana niliwaambia, au sikusema? Niliwaambia hivi, Mungu alikuumba wewe kwa jinsi pekee. Adamu aliumbwa kutoka kwenye maudongo, lakini wewe uliumbwa kutoka kwenye mwili wa mtu. Manake wewe ulikuwa ni mtu ambaye unaishi kwenye mwili wa mwingine. Si nilikwambia? Si nilikwambia?
Lakini sikukugusia tu kipande kimoja hivi. Nilitaka tu nikuonyeshe kwa sura tu ya kimaandiko kwamba Adam si kwamba siku ile ile tu alipokuwa tayari kiumbe hai hivi amepuliziwa pumzi ya uhai, basi Adam siku hiyo hiyo aliumbiwa Hawa. Ilichukua muda. Wanatheolojia wanasema takriban kama miaka 30 ilipita. Adamu akiwa anaishi, simba wako pale, nyati wako hapo, sungura wako hapo, na wanyama wengine na viboko na kina nani, wale wote wanyama unaowafahamu, akina paka na mbwa nao na ng'ombe nao kondoo na kina nani, kuku nao walikuwepo na wengine. Alikuwa anawaona, anajua huyu kuku, huyu simba, huyu nani nani. Majina, aliwajua wote majina, kwa sababu yeye ndiye alikuwa mtawala wao. Sawa sana maandiko tuliyoyasoma jana, au sio? Lakini bado Biblia inasema Mungu akaona mbona kama amepungukiwa. Manake yawezekana Adamu alikuwa anafika sehemu anajikuta hana mtu wa kuongea naye, maana hana wa kufanana naye, hana mwenye lugha moja na yeye. Kuku alikuwa na kokoriko hii, yule mwenzake akimpa atatembea pamoja naye, anaenda na anaongea naye kwa lugha yake. Ng'ombe naye akilia mo mo, wataongea kwa jinsi yake. Mbuzi me me, walikuwa wanaongea kwa jinsi yao. Lakini Adam mpaka mzee wa siku alipokuwa anashuka wakati wa jua kupunga, ndipo sasa anaenda kusema naye Adam, vipi mwanangu? Baba, niko hapa. Na kwa sababu alikuwa na utukufu wa Mungu, Adamu alikuwa anajua kunyenyekea mbele za Mungu. Mungu akasema naye. Alikuwa anahojiana na Mungu. Biblia inasema wakati wa jua kufanyaje? Kupunga. Alipoonekana na mapungufu, mwisho wa siku ilikuwaje? Akaona nimtengenezee anayefanana naye. Ni muda, ulichukua muda. Sasa kama muda ulipita, huyu aliyetengenezwa wa kufanana naye, manake alikuwaje? Alikuwa na utofauti, alikuwa na umuhimu fulani, alikuwa na uspecial, alikuwa na umaalum. Maana ujue kama wewe uliumbwa ndio maana ujue Biblia kuna baadhi ya sehemu inakuita kitu, inamuita mwanamke kama kitu. Halo? Kitu, unaelewa kitu maana yake? Simu hii naita kitu. Simu hii naita kitu. Nguo hii nitaita nini? Kitu. Kitu maana yake nini unajua? Maana yake kina umiliki. Kitu changu cha fulani. Unanisikia? Na wewe ukaumbwa kuwa wa fulani, special maalum wa fulani. Ndio maana haukuwa special maalum wa mwingine. Ulikuwa special maalum wa huyo ambaye uko naye. Halo? Sasa kwa nini? Kwa sababu Mungu alipoona ule upungufu na yale madhaifu alionayo huyu, akaona huyu ndiye ana uwezo wa kuweza kuishi. Ndio maana mwingine hawezi kuishi na mwanamume mkali, lakini kuna mwingine anaweza kuishi naye na anaishi tu bila shida. Kwa nini? Kwa sababu aliumbwa hivyo kwamba yeye ana uwezo wa kukabiliana na huyo mkali. Na tena yeye anafurahi tu, wala hakuna shida. Bwana mmoja tulikuwa tunasoma naye, karo tuhadithie. Jamaa mmoja kwa sababu ya majukumu ya kikazi alikuwa akisumbuliwa tu kidogo hivi kiufahamu, anaanza kupigana. Anaanza kupigana. Wote walioko pale, hata wangelikuwa wanaume wana nguvu kiasi gani, walikuwa wanamshindwa. Lakini baadhi ya rafiki zake wakajua huyu jamaa mke wake huwa akifika tu hivi, jamaa ugomvi wote umefanyaje? Umekwisha. Kwa hiyo alikuwa akilianzisha, walishachukua namba ya nani? Ya mke wake. Wanampigia mwanamke simu, I say, chukua bodaboda, sisi tutakulipia hapo haraka sana. Wewe njoo sehemu fulani, sehemu fulani. Yule mama ataenda. Akifika pale, bwana sikiliza bwana.
Brother bwana huku hapa kaliki, tusaidie. Yule mama anaingia tu pole pole taratibu, na yeye amenyong'onyea. Anaenda tu, anajua jinsi ya kumkabili mume wake, anajua jinsi ya kumkabili. Wapendwa, msidhani kwamba yaliandikwa kwenye maandiko bure. Anajua jinsi ya kumkabili. Yule jamaa alikuwa akigeuka tu ghafla akamwona mke wake ameingia. Sasa nyie nao mmemuita saje kufanya nini humu? Basi bwana mke wangu, kwa kuwa umekuja basi bwana. Basi bwana. Basi. Baba fulani hamugusia habari ya ugomvi aliyokuwa anagombana, anaamua kumgusia tu kwamba mimi ninakupenda, twende tu. Lile neno nakupenda pale kwenye mazingira yale, maana yule mwanamke anamaanisha sijui mazingira haya, watu hawa unaowakorofisha wanaweza wakakutendea jambo gani baya likasababisha wewe ukafa, alafu mimi nikabakia mjane. Kwa hiyo huyu mwanamke akamwambia nakupenda baba fulani, twende. Ni nini cha kwako kiko hapa? Usisahau vitu vyako, hebu nikuchukulie. Jamani shemeji, ni nini nimchukulie? Nini vya kwako? Simu yako iko wapi? Mkoba wako? Atachukua na simu, atachukua na nini? Na kinywaji gani unapenda uendelee? Au ngoja mimi nikununulie ninavyovipenda. Yule mwanamke ananunua anavyovipenda, anaweka kwenye mkoba au anaondoka. Amesababisha mazingira yale yamekuwa salama kwa sababu mwanamke huyu alimjua huyu mume wake jinsi gani anavyokuishi naye. Nimekuambia mwanamke ni kiumbe kinachotumia akili. Sasa na wewe kama mwanamke unayetumia akili kwenye habari za Injili, wewe unaweza ukatumiaje akili yako kwenye habari za Injili? Ikiwa Yesu Kristo yumo ndani yako manusunusu, haujajitoa kikamilifu kwa Kristo, ndio maana watu ndani ya kanisa, kwa sababu ndio kanuni ya wanawake kugombanisha. Sasa mwanamke wa Injili yeye hatakiwi kugombanisha, anatakiwa kuwa mtu. Nimekwambia chumvi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Na ili awe chumvi lazima akili na ufahamu wake viponywe. Kubali mwanamke, akili yako ipone. Bwana Yesu asifiwe. Kubali mama ulioko hapa, akili yako ifanyeje? Ipone. Akili yako ikipona, ule udhaifu wote utabadilika kuwa chombo cha kuleta watu kwa Kristo. Amen. Utawashawishi watu kuwaleta kwa Yesu. Watakuwa wanakuona sema, lakini huyu hata uvaaji wake tu huyu mlokole huyu. Huyu mlokole. Wewe dada, vipi? Na unasemaje kaka? Habari za mchana? Nzuri. Hivi samahani nikuulize. Hivi wewe ni mlokole? Mimi ninavyokuona kama wewe ni mlokole. Sema ni kweli. Nimeokoka na mpenda Yesu. Yesu ni Bwana wa maisha yangu. Utamjibu kwa hekima, utamjibu kwa busara. Hautakuwa na papara. Sasa wewe mtu dada, samahani. Wewe unaanza, samahani ya nini? Huko huko. Unadhani ni wote kama unavyowafikiriaga? Unadhania ni wote? Huko huko. Hey, wewe vipi? Akili yako ipone. Ujue jinsi ya kuweza kujibu. Ni wakati gani ujibu kwa busara, kwa hekima. Hata mume wako nyumbani namna gani unamjibu? Unamjibuje? Kwa haraka? Kwa magomvi? Kwa hasira? Hebu tusome kidogo maandiko upate kuona vitu vingine. Tusome kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho. No, tusome kwanza Wimbo Ulio Bora sura ya pili. Wimbo Ulio Bora sura ya pili. Msomaji wa Biblia atakuwa anajua Wimbo Ulio Bora unapatikana wapi. Lakini kama husomaji Biblia, huwezi kujua Wimbo Ulio Bora unapatikanaga wapi. Wimbo Ulio Bora sura ya alisema hivi na hivi na hivi na hivi. Hivi unajua alisema hivyo kwa maana gani? Si unakumbuka siku fulani hivi kuna tukio fulani lilifanyika hivi na hivi na hivi na hivi. Hey. Sasa ndo alikuwa anamaanisha vile. Hey. Huyu mwingine kwa kukosa akili anajua Ni kile kweli. Lakini kumbe ukiwa na ufahamu wa Kristo, nasema mpendwa, ni hivi, yale yaliyokuwepo jana waliongea hivi na hivi na hivi, na tuamini hivyo kwamba waliongea hayo yaliyokuwepo jana. Hayo mengine ya siku hiyo ni ya siku hiyo, haya ya jana ni ya jana. Alafu komea hapo. Kama unazo akili, kama mwanamke wa Injili, hautaingizwa kwenye mnaso na mtego wa Ibilisi kwa kupitia mazungumzo hayo. Kwa sababu ujue Ibilisi atakuja na ushawishi, sio kwa vitu vikubwa ambavyo wewe unavielewa, vitu vidogo tu. Hivi hivi mama fulani, hivi jana ulimuona mama mchungaji alivyokuwa amevaa? Siku hizi naye anaringa. Hey. Pesa zetu zile za michango ya wamama ya kongamano, pesa zetu, pesa zetu. Wewe ulitoa shilingi ngapi? Shilingi 2000. Sasa shilingi 2000 kweli anaweza kweli ikamsababisha akavaa kiatu cha 40,000, akavaa sijui gauni na shilingi 60,000, akavaa na mashono shilingi elfu. Wewe shilingi 2000, pesa zetu za mashono, hata ukikataa, si tunajua anakupendeleaga, ndio maana unamsema yani wewe sisi tunakujua mama fulani, tunakujua, tulishakujua. Alafu uende umwambie sasa utaniona. He! Wewe mama wa Injili. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwani waulize? Kwani waulize? Kwani haya ninayosema hapa hamjawahi kuyasikia? Sasa ukiyasikia kupona kwake ni huko. Ukitaka upone, mwambie yale ya siku ile ni ya siku ile, na haya yaliyotangazwa jana yalikuwa ni ya jana na yalimaanisha hivyo walivyoyatangaza. Anasimama mzee wa kanisa, ni mama. Wapendwa watumishi wa Mungu, tuna muda mrefu hatujategemeza nyumba ya mchungaji. Wapendwa, hebu tujipange kanisa, tuone jinsi tunavyoweza kufanya tutegemeze nyumba ya mchungaji, tulete baraka hata kwenye, hamuoni hata kwenye nyumba zetu tumekaukiwa. Jamani, tuendeni nyumbani kwa mchungaji, twende wapendwa. Mwenye mambo yake sasa. Tulijua. Tulijua. Tulijua tu. Vimbweha vinini? Tulijua. Kimbweha sasa kinaanza. Tulijua. Yaani huyu mzee wa kanisa yeye akisimaga tu. Nyumbani kwa mchungaji, nyumbani kwa mchungaji. Sadaka zetu, zaka zetu na vitu vyetu tena na paka. Mimi kama mkikubaliana kwenda kutegemeza nitatoa 500 tu. Kama mkikubaliana 500 tu. Mchungaji sadaka zote tunampa. Zote anakula. Hapo hatuoni hata maendeleo ya kanisa. Sadaka zote anakula yeye. Halafu hela zetu tena, halafu unaziita eti ni hela. Hela zako wewe Mungu alikutuma kwamba uzichukue umpelekee aende akakutunzie. Hapa. Kwani hujaona Biblia imeandika ni za Mungu? Wewe unasema ni zetu. Vimbweha! Vimbweha! Mama wa Injili, epukana na vimbweha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome hasa kitabu cha Wakorintho wa pili sura 5 sura 17. Ili tuweze kuhubiri, ili tuitwe watu wa Injili. Biblia imesema kwenye kile kitabu cha Tito siku ya jana ile tulisoma kwamba lazima matendo, lazima nini? Lazima nini? Lazima nini wa mama? Vipi na nyie vipi? Mbona mnanyamaza? Vipi yenu yako vibaya vibaya nini? Ha? Nimekugusia pale chumvi. Nimekwambia chumvi ni ushuhuda ulionao wewe. Ushuhuda ulionao unaweka kikolezo katika habari nzima ya Injili. Na ushuhuda hutengenezwa kwa matendo, hautengenezwi na kitu kingine. Halo? Halo? Tusome kwanza hiyo. Wakorintho wa pili sura 5. Wakorintho wa pili sura 5.
Mstari wa 17
Nitasoma.
hadi wa 19, sawa?
Biblia inasema kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Endelea.
Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akaupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Amen. Umesikia, lakini sijajua kama umeyaelewa. Kuyaelewa nitakuelimisha. Lakini yanasemaje? Yanasema nini? Mtu mmoja huku hivi, wawili hata watatu huku hivi, haya
Bwana Yesu asifiwe. Anaposema kwamba ya kale yamepita na sasa tumekuwa wapya, ni kwamba zamani tulikuwa tukitenda mabaya ambayo hayampendezi Mungu,
Zamani tulitenda mabaya ambayo hayakumpendeza Mungu
kwa sababu tulikuwa hatumjui Mungu.
kwa sababu hatukumjua nani? Mungu.
Lakini sasa tunamjua Mungu, yatupasa tuyatende ambayo Mungu anatuongoza.
Lakini sasa kwa sababu ya kumjua Mungu, unaona lile neno tumekuwa kiumbe kipya. Tumekuwa kiumbe, sio yule wa zamani tena, ila mwingine mpya. Ulikuwa na matendo mabaya, sasa una matendo mema.
Kwa hiyo inatupasa tuyatende yaliyo mema ambayo yanampendeza Mungu.
Ndiyo. Tosha. Mungu akubariki. Mwingine? Mwingine? Kwa hiyo ni huyu mmoja tu ndo ameelewa. Aya, katibu soma tena. Hebu mpe maiki kama inawezekana. Soma tena ili wasikie.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini vyote pia vyatokana na Mungu aliyetupatanisha sisi na nafsi yake kwa Kristo, naye alitupa huduma ya upatanisho. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho.
Najua pale ongeza mtu mmoja, hilo andiko limemaanisha nini? Mwingine pale huku hivi hakuna. Huku hivi
Kuwa kiumbe kipya ni kuachana na dhambi na uovu.
Kuachana na dhambi na uovu. Sawa, sawa na alichokisema huyo hapo, wewe.
Kuwa kiumbe kipya ni kuleta upatanishi wanadamu wote tuwe sawa.
Bwana Yesu asifiwe. Hilo neno limesema juu ya habari ya kitu kinachoitwa upatanisho pia. Hebu sikiliza. Kwa sababu ya maisha ambayo wewe uliishi zamani, familia haikuwa na umoja. Familia ilitengana. Ulikuwa huelewani na mama mkwe wako, ulikuwa huelewani na shemeji zako, huelewani na wifi zako. Familia hiyo hiyo, mpaka hata hao shemeji wenyewe waligombana na kaka yao. Lakini wakati huo walipokuwa wanakuwa pamoja, walikuwa wamoja, walikuwa ndugu. Lakini kwa sababu wewe ulipoenda kwenye ile familia, umeenda ukiwa na roho nyingine ya kutafuta kujipendekeza na kujipendeza kwa huyo mwanaume, matokeo yake ukabadilisha ile familia, ukawepo na matengano, umoja haukuwepo. Sasa Biblia inasemaje? Kwa kuwa sasa umekwisha kuwa kiumbe kipya, vile vimbweha vile ambavyo vilikula mizabibu, ambavyo vilikula umoja, ambavyo vilikula upendo, ambavyo vilikula amani, ambavyo vilitafuna mambo mema yaliyokuwepo kwenye familia husika, wewe ukabadilika, ukabadilisha, ukapandikiza vitu vingine, chuki ndani yake, magomvi ndani yake, kutokuelewana ndani yake, wivu ndani yake, na mambo mengine yanayofanana hivyo, na hata wakati mwingine uchoyo nao ukapandikiza humo ndani. Hakuna watu walioweza kuelewana, hivyo vitu vikapandwa, matunda, vimbweha. Lakini Yesu anasema amekubadilisha, umekuwa kiumbe kipya, sio tena mgombanishaji, bali mwenye Huduma ya nini? Ya upatanisho. Kama mwanamke wa Injili, na Injili manake habari njema. Kumbe wakati ulipoenda kwenye familia husika, wakati ulipookoka ukaenda kwenye kanisa husika, wakati kumbe ulipotembelea nyumbani kwa mchungaji, kwa mchungaji husika, walitegemea amekuja mtu ambaye ni mfariji, amekuja anayetia moyo, amekuja mwenye jambo jema, amekuja mwenye habari njema, lakini kumbe matokeo yake ukafika mwenye kubeba habari mbaya. Matengano, magomvi, chuki, wivu, usengenyaji na vitu vingine kama hivyo. Sasa wewe kama mwana wa Injili mpendwa, unategemea ni kweli utakuwa mwanamke wa Injili, nyumbani kwako watoto wako wakukubali, mume wako akukubali, jamii inayokuzunguka ikukubali, kanisa likukubali, wale uliowakuta kanisani wakukubali, na wale ambao wamekukuta na wale watakao kukuta kanisani wakukubali kwamba umekuwa kiumbe kipya ambaye ndani yako una upatanisho, kwamba una uwezo wa kumfanya huyo ambaye ametoka kwenye maisha mabaya akaishi kwenye maisha mema, akafanyika kiumbe kipya kama wewe. Lazima ujihoji nafsini mwako. Maagano uliyoyafanya huko uliachana nayo, hila ulizozifanya, ulienda kwa waganga ukitafuta kupendwa na mmeo, ulienda kwa waganga ukitafuta namna gani utakavyoweza kuwa msemaji kwenye familia, ulitaka wewe ndio uwe kinara msemaji. Je, hivyo vitu uliachana navyo? Je, ulimwambia Mungu nimekosea juu ya haya yote, alafu ukakubali kuwa kiumbe kipya? Mbona hata kanisani unatafuta wewe ndio uwe msemaji badala ya mama mchungaji, badala ya kiongozi wa wamama, badala ya mchungaji, badala ya mzee wa kanisa? Haujawekwa kuwa msemaji, wewe unataka uwe ndio mzee wa kanisa. Haujawekwa kuwa msemaji, wewe unatafuta ndio uwe mama mchungaji. Haujawekwa kuwa kiongozi wa wamama, lakini wewe ndio unataka uwe msemaji wa wamama. Kwa nini iwe hivyo? Vibwea. Ndio maana hauwezi kuwa mwanamke wa Injili kwa sababu haujajielewa kuwa kiumbe kipya ni mpatanishi. Na kama kiumbe kipya ni mpatanishi, lazima ukubali kuachana na mambo mengine ambayo sio. Utatambua wajibu wako kwa Kristo, utatambua wajibu wako ndani ya kanisa, utatambua wajibu wako kwenye familia, utatambua wajibu wako kwenye jamii, utatambua wajibu wako kwenye nchi, utatambua wajibu wako katika maisha yako wewe mwenyewe. Utatambua wajibu ulionao mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wajibu wako mbele za Mungu ndio unaoleta lile neno la upatanishi. Si hata Yesu akafundisha kwenye kitabu cha Mathayo, heri wapatanishi kwa sababu watakuwa wakina nani? Wataitwa wana wa nani? Wataitwa watu gani? Wataitwa wana wa Mungu. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa nani? Sasa wewe unapokuwa kiumbe kipya humo kanisani, upatanishi haupo. Matokeo yake hata wale wachanga wanaokoka hawawezi kuendelea. Umekuwaje mpatanishi? Sisi ndio tuliotangulia kwenye kanisa hili. Unafikiri wewe utaweza? Na huyo ni mshirika mchanga, unamwambia wewe umekuwaje mtoto, umekuwaje mama wa Injili? Sasa hapo uniambie, umekuwaje mama wa Injili? Vibwea. Kumbe wewe pale ulipo sio mwana wa Injili, bali umejivika tu ngozi ya nani? Ya kondoo. Tunakuona ni nani? Ni mwana wa Injili, kumbe sio mwana wa nani? Injili. Hoji sawa sawa. Wewe unapoitwa mwana wa Mungu, unaitwaje mwana wa Mungu? Wewe unapoitwa mpatanishi, unaitwaje mpatanishi? Unapoitwa wewe ni mama mwanamke wa Injili, unaitwaje mwanamke wa Injili? Katika vyote ambavyo tumeviona, lazima utambue, lazima uchambue wewe uko kwenye kundi gani na unajiweka kwenye kundi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza 2:11, Biblia inasema, maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu Hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu, kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote.
Na mtu wa aina gani? Kuna wa rohoni na wa wapi? Na wa mwilini. Wewe mwanamke wa Injili anatakiwa aweje? Awe wa rohoni, si ndio? Sasa hebu jiulize, je, wewe ni wa rohoni? Kama ni wa rohoni, kwa nini kuna ugomvi? Kwa nini kuna usuda? Kwa nini kuna faraka? Kwa nini kuna chuki? Kwa nini humsemi vizuri mchungaji wako? Kwa nini humsemi vizuri mama mchungaji? Hata kiongozi wa wamama aliyopo kanisani kwako unamsema vibaya. Kwa nini? Kama wewe ni wa rohoni, wa rohoni wako hivyo? Nauliza, wa rohoni wako hivyo? Au si wa mwilini? Paulo anasema juu yao, anasema juu habari kabisa kwamba mtu hakuna anayeweza kutambua kilichomo ndani ya roho ya mtu isipokuwa roho yake mwenyewe. Hata mimi hapa sijui wewe humo ndani huku kuna nini? Unafikiri nini hapo sijui. Halo? Hata jirani yako huyu aliyekaa, hebu muangalie huyo jirani yako aliyekaa karibu na wewe, hebu mtazame. Mtazame, mtazame, unamuogopa, mtazame. Mtazame. Unajua nini kimo ndani yake? Unajua anawaza nini? Unajua anafikiri nini? Unajua kwamba nini kimemleta kwenye mkutano huu? Unajua kusudi lililomleta? Wewe ndio unayejua ni kwa nini umekuja kwenye mkutano huu. Wewe ulioko hapo, wewe mwenyewe, roho yako iliyoko ndani yako ndio inayojua, sivyo? Kwa Paulo naye pia anasema pia hata mambo ya Mungu hutambulikana kwa sababu ya Roho wa Mungu ndiye anayeweza kuyajulisha yale yaliyoko ndani ya Mungu, akatuletea hata sisi tukayajua. Au sio? Manake ili sasa sisi pia tuweze kuyajua ya Mungu na makusudi ya Mungu, lazima tukubali kuwa watu wa kiroho. Tukifika hapo kwenye habari hizo za kuwa watu wa kiroho, hapo kuna mambo kadhaa ambayo lazima pia tuyaongee. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna tabia za mwilini, kuna tabia za rohoni. Tabia nini mpendwa? Mwambie mwenzako tabia. Tabia ina mambo mawili. Inaweza ikatengenezwa au inaweza ukazaliwa nayo kutokana na makuzi na malezi, ukawa mtu wa tabia fulani kutegemea tu malezi. Malezi yakasababisha ukawa mtu mwenye tabia fulani. Lakini pia kutokana na wakati ulipokuwa unazaliwa, ikazaliwa ndani yako kama asili ndani yako. Mtu mchoyo. Uchoyo unaweza kusababishwa na watu unaoishi nao. Uchoyo unaweza kusababishwa na wewe mwenyewe ulivyozaliwa. Ulizaliwa hivyo tu kwamba ni mchoyo tu. Hauna tabia ya ukarimu hata kidogo. Halo? Halo? Sio kama unanielewa? Unanielewa? Unanielewa?
Amen.
Ikiwa unanielewa, naomba tuende pamoja. Tabia, mwambie mwenzako tabia. Tabia. Sisi kama wanawake wa Injili tunapaswa kuwa na tabia za rohoni, sio tabia za mwilini. Tabia za rohoni zitasababisha wewe upate kuwa mwanamke wa Injili. Sasa halo? Hebu soma pia kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Alafu niulize swali. Mwalimu wenu ana maswali mengi.
Kwa jina la Yesu. Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mpaka Sura ya 3
Sura ya 3. Mstari wa kwanza hadi wa tatu.
nitasoma kwa jina la Yesu. Lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wa tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Naliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna husuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu?
Juu yako iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza. Hilo neno kwanza. Halo? Halo? Mwambie mwenzako kwanza. Upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe ile sadaka yako. Haya, hapo utanyamaza. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa jehanamu, ukatupwa gerezani. Mathayo 5:23 hadi 25. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwanamke wa Injili haupaswi kuwa na kitu chochote, doa lolote linaloitwa doa la kitu kinachoitwa husuda, fitina. Husuda na fitina ndizo zinazozaa roho ya kulipa kisasi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya unafiki, wewe unafikiri kwamba ile soda umempa yule ili kusudi akuone wewe ni mtu mzuri, lakini kumbe ni unafiki. Aliye kama wewe hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Oh, hakuna, hakuna aliye kama wewe, hakuna. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe, hakuna, oh, hakuna aliye kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, oh, hakuna, oh, hakuna aliye kama wewe. Chunguza, unichunguze, Bwana Yesu ninakuomba, unichunguze, chunguza Bwana, unichunguze mimi, unichunguze.